Kutana asubuhi hii ya leo hapa Ikulu Chamwino. Aidha, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake kwangu zisizomithilika. Hakika kama inenavyo Zaburi ya 118 aya ya kwanza, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mheshimiwa Rais, na wiwa wingi wa shukurani kwako kwa uteuzi huu ambao umekuja bila kutarajia wala kuufikiria. Na hii si kwa sababu napendwa kuliko wote, la hasha. Na hii si kwa sababu nastahili kuliko wote, la hasha, bali ni kudra za Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe na aliyeniumba mimi. Mheshimiwa Rais, hii ni mara ya nne unanipa mshtuko nisiyoutarajia. Umenipa nafasi bila mimi kutarajia na umeniacha na butwaa. Tarehe 16 Januari mwaka 2017 saa 10 jioni nikiwa darasani na wafundisha wanafunzi wa mwaka wa pili sheria, legal history, kupitia kwa Msigwa uliniteua kuwa mbunge. Tarehe 23 Machi mwaka 2017 saa 1 asubuhi kupitia kwa tangazo ulimteua kuwa waziri wa katiba na sheria. Tarehe 3 Machi 2019 siku ya Bwana Dominika, yaani Jumapili, saa 12 asubuhi uliniteua kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tarehe 13 Novemba saa 10 alfajiri umeniteua kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mimi ni nani wewe kunipa imani hiyo kubwa? Mimi ni nani wewe kunipa mimi hiyo heshima ya juu? Katika hali hii, nafsi yangu inaongozwa na sala kuu ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu na heshima ya adhama kwako wewe mja wake Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Katika Biblia Takatifu, mambo kama haya yanapokukuta, basi narudi tena katika sala kuu ya unyenyekevu, nayo yapatikana katika wimbo wa Hana katika kitabu cha Samueli cha kwanza sura ya pili aya ya 7 hadi ya 8. Wimbo wa Hana wasema hivi, na daima Mheshimiwa Rais nimeuimba kila nilipoyapata nisiyoyastahili, ili nisije nikajivuna na kuwa na kiburi. Hana asema haya katika Samueli wa kwanza aya 7 na ya 8, nami ninayanukuu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, yani kwa Kiswahili cha sasa jalalani, ili amketishe pamoja na wakuu, wakarithi kiti cha enzi cha utukufu. Sala hiyo hiyo kuu ya unyenyekevu na shukurani kwa Mwenyezi Mungu anairudia tena Mfalme Daudi katika Zaburi ya 113 aya ya 7 na ya 8, ambayo daima nilipokuwa mwanafunzi na nikafaulu nisivyotarajia, ili nisije nikajivuna, nilipotumika katika nafasi mbalimbali, yalipotokea haya niliisema. Naye Daudi anasema katika Zaburi hiyo aya 7 na ya 8 kwamba humwinua kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, Yaani jalalani, amketishe pamoja na wakuu wakuu wa watu wake. Hakika Mwenyezi Mungu na wewe mja wake mmeyatenda hayo. Uteuzi wako ambao hakika sikuutarajia umekumbusha wosia wa watu wawili, mmoja niliyopewa moja kwa moja mimi mwenyewe na mwingine uliosema katika hadhara ambayo mimi pia nilikuwepo. Wosia wa kwanza, namshukuru sana baba yangu Reverend Canon Aidan Mwaluko Kabudi na mama yangu Mwalimu Patricia Mwendi Kabudi yuko hapa ili niseme asikie. Baba yangu alinipa wosia huu na alipenda sana kuniita mwanangu John kwa sababu ni jina alilonipa kumshukuru misionari John Ball wa kanisa Anglikana kutoka Uingereza alipofiwa na baba yake na akawa hana matumaini, na John Ball na Dorothy Ball walimchukua mtoto huyu maskini asiye na chochote, wakampeleka shule, wakamsomesha, wakampeleka akasomea ualimu na wakamsaidia kulipa mahari ya mama yangu mpendwa. Aliniambia, usiruhusu watu wakuandae kwa cheo chochote, na wewe mwenyewe usijiandae kwa cheo chochote. Ukiwaruhusu watu wakuandae kwa cheo chochote, na hasa kama hawana mamlaka ya uteuzi au hawaamui kwa kura zao, utafadhaika na kuishi maisha ya shida. Lakini pia usijiandae kwa cheo chochote, maana ukikipata utakuwa na kiburi na fahari, na ukikikosa utamchukia yule aliyepewa na kumfanya adui yake yako. Kumbe ni kudra ya Mwenyezi Mungu, ndilo fungu lake. Ya pili ni maneno ya Polycarp Kardinali Pengo wakati wa ibada ya kumweka wakfu askofu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Dayosisi ya Mashariki ya Pwani na Pwani, ambaye baba yangu tunayeshibana sana askofu mstaafu Elinaza Sendoro nilikuwa miongoni mwa watu waliowaalika. Na Polycarp Kardinali Pengo alimgeukia msaidizi wa askofu, na wao wanamuita dean, akamwambia kuna hatari kubwa sana ya wasaidizi kujiona wako sawa au wako juu ya wale wa yule aliyewateua. Kwa nini? Akasema mara nyingi atakupa mambo makubwa na mazito uyatatue. Usipokuwa na hekima na busara, utajaanza kuona mko sawa au uko juu yake. Akasema kwa kiongozi yoyote anayeitwa kuwa msaidizi, kama Haruni alivyoitwa kwa Musa, jua kimo chako, kijue kimo chako, jua ukomo wako, lakini kubwa kuliko yote, heshimu mipaka yako. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais, sasa mimi naanza kuheshimu mipaka yangu kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, si wa kimo changu na ukomo wake si ukomo wangu. Jua kimo chako ni kifupi kuliko aliyekuteua. Jua ukomo wako ni kufanya kazi kwa bidii aliyokutuma, na baada ya yote mazuri ni yake, mabaya yabebe wewe.